Kona njoo hapa kona. Hapa kona. Oh, umefanya vizuri kuja bwana. Habari ya leo.
Poa kabisa.
Vipi hali?
Wangu fresh.
Kuja peke yako ama kuja na wenzako bwana?
Mimi niko peke yangu brother, niko peke yangu.
Eh? Ah, ndugu yangu usinihatarishe maisha bwana.
Usikuwe na wasiwasi kabisa.
Eh?
Hii kazi nimeifanya muda mrefu.
Eh, wajua kuaminiana ni wema.
Niko peke yangu kabisa ndugu yangu.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu.
Naam.
Mimi nimetumwa ni gavana wangu nikamuue mzee Shakib. Unaona? Lakini kazi sasa sitaki kuifanya, maanake nishaifanya muda mrefu sana hii kazi. Nishaua. Lakini sasa hili nataka nikwambie ili tuweze kukomesha mambo haya bwana. Sawa ndugu yangu. Lakini ndugu yangu nakuomba bwana. Mimi usinihatarishie na familia yangu bwana. Maanake alisema nikionekana ili jambo likisikika mimi nitakuwa hatarini. Lakini nakuamini wewe. Sawa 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 ndugu yangu.
Kabisa.
Kwa hayo bwana mimi nishakwambia hivyo bwana.
Nakuelewa.
Sawa.
Sikia nikwambie.
Naam.
Hapa kila kitu unachokisema usikuwe na tashwishi hata kidogo.
Kweli kweli ndugu yangu.
Umenielewa ndugu yangu? Ninakuhakikishia hakuna hata chembe cha maneno kinaweza kusikika nje.
Oh. Asante sana.
Umeelewa? Kwa hiyo wewe usikuwe na wasiwasi. Ijapo kuna lingine tena, jaribu kunipigia simu tukaweza kusuluhisha maneno.
Lakini unihakikishie life yangu itakuwa sawa.
Hakuna wasiwasi kabisa, hakuna wasiwasi kabisa.
Oh, aswala. Nashukuru sana.
Ni vipi tena Scar? Yule mtu anaweza kukuponyoka vipi wewe? Na mimi nakuamini kuwa wewe uko na ujuzi. Wewe unajua yule jamaa yuko na information kiasi gani kutuhusu sisi? Na iwapo zita leak, zitoke ziende kwa watu, unajua matokeo yatakuwa nini? Scar, mimi nikikutuma nimekutuma nikijua kuwa mimi nakuamini. Nini unafanya? Kitu gani unafanya Scar?
Boss, I'm sorry.
Don't tell me you are sorry bwana. Will your sorry bring him back? Nini Scar?
Lakini boss, I'm sorry. I'm sorry. Alafu vipi kuhusu yule mwanahabari?
Sikiza. Hili jua likishuka, huo umeshuka nayo yule mtu. Jua likishuka tu, huyo mtu awe yuko chini.
Sawa.
Wachana na mwanahabari. Huyu jamaa Scar akiwa atakuwa yuko chini, mwanahabari atakuwa hana habari zozote, kwa sababu maiti haiongei. Umeelewa?
Ndio boss.
I want a clean job. I mean it. Clean job.
Sawa boss.
Usiniangushe.
Siwezi kuangusha boss. Tafanya kazi kiukamilifu.
Francis, kindly tell me what happened yesterday. Kwa sababu nasikia jana ulipoenda kukutana na informant, kulisikika milio ya risasi.
Yes, it is true. Nilifika pale tukaanza mazungumzo, lakini ghafla kukatokea jamaa akiwa na bastola akafyatua risasi. Sasa ikabidi pale tukaondoka kwa haraka zaidi.
Inaonekana kuna mtu anajaribu kunyamazisha hawa informants na wana information muhimu sana ambayo tunahitaji. Now Francis, you need to continue chasing the lead as I talk to the management. Kwa sababu unafaa kubadilisha magari, mahali unakoishi, maana kazi tunayoifanya ni kazi yenye hatari kubwa sana. And we can't risk our lives, you see. So itanibidi nifanye hivyo.
It's okay and it's a better idea. The only thing is that I need to know where the informant went na nihakikishe nijue kama usalama wake uko hali gani, kwa sababu mhariri amesisitiza hii kazi lazima ipeperushwe wiki ijayo. So We need to focus on that.
Let me call the account office tuweze kuweka mambo yako sawa, si ndio eh? Nafikiri itakuwa bora zaidi. Yeah.
Ibra. Ah, niambie ndugu yangu, maana jana nilikuacha
Shughuli ya kale kadeti.
kale kadeti, sielewa. Sasa nashindwa unipi habari.
Mimi najua tu wewe, nimejua tu Hasani lazima utauliza juu ya ile deti.
Alikuwa lazima nijue ndugu yangu. Sasa ni vitu ambavyo wanielezea sasa hivi nitakuwa gizani sasa.
Hey, Hasani.
Huo ndio kweli. Haya, nipe habari.
Haya. Jana mimi bwana nilifika pale on time. Lakini kitu ambacho chanivunja moyo, Viki hakufika.
We.
Eh?
Na pengine ulifuatilia ukajua shida ni nini. Unajua pia binadamu pia sielewa.
Siku hizi bwana kuna mitandao.
Ndiyo, ndio nikufuatilia, ulipiga simu.
Nilipiga simu, nilifanya jambo kama hilo mimi nikapiga simu. Lakini simu haikuwa yapokelewa. Lakini kitu ninachoshuku nini Hasani? Huenda ikawa huyu babake ndo alimpokonya simu.
We. Na isiwe hivyo ndugu yangu. Isiwe hivyo kabisa.
Unajua mzee ni yule babake ni mtu wa kumind vitu kama hivyo.
Namjua, lakini yote 9 10 bwana We. Usivunjike moyo ndugu yangu. Kile mimi ninachokushauri ni usivunjike moyo. Kwa unajua wakati wote ukitaka kufanya jambo lako ni ulifanya kwa ustadi zaidi, ustaarabu zaidi na umakini.
Mimi siwezi vunjika moyo.
Sijui kama unanielewa.
Ndio maana kwa huyu Viki ni mtaratibu sana.
Alafu wakati wote ukitaka kitu pia huo uvumilivu lazima uhitajike. Lazima uapply pale. Hauwezi amka leo kesho tayari utarajia ufike kule.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo mimi kama Ibra niko nayo, nashukuru sana, niko nayo.
Na mimi najua hilo. Sasa nashindwa kwa nini mbona ikawa hivyo? Sasa
Bwana akimwagika hayazoleki.
ndugu yangu wavunjika moyo haraka. Wavunjika moyo haraka. Wajua mimi kile ninachoona, mimi naona mbali sana. Na haya mapenzi yako wewe na yule Viki, mimi naona akifika mbali itakuwa story nyingine tofauti. Hiyo ni hadithi ya kivyake kushinda hata ile ya Romeo na Juliet.
Eh?
Sijui kama unanielewa. Ndugu yangu, huo ni moyo nakupa na pia wewe lazima uwe strong bwana.
Itanibidi.
Uwe strong. Unajua ukitaka kupigania kitu chako, lazima uwe strong. Ukipepesuka tu kidogo basi ushapoteza hiyo.
Basi ni sawa.
Sasa ushauri wangu ndugu yangu, wewe usivunjike moyo kabisa. Ili mradi wewe ushaamua ni pale.
Ni hapo hapo.
Jicho limeona pale. We songa mpaka ufike pale. Kile utakipata pale, we chukua, hicho ndo chako. Lakini ukisema pale ni mbali, siwezi fika, nitachoka mapema, ndio pale sasa inaweza kuwa ulikuwa ukipate hukipati. Sijui kama unanielewa ndugu yangu.
Hasani, wachia hapo.
Asante.
Hapo ulipofikia wachia hapo.
Umenielewa eh?
Nashukuru sana.
Haya, nina chengine sasa mimi. Mimi nina dukuduku langu mimi kama mimi kinachoniuma
Haya kipi tena?
kuhusu mzee wa mtaa. Umesikia hilo skandali mpya amefanya?
Yule haishi hayo maneno, yule haishi.
Sasa kile alichofanya juzi, sijui msaada, ilikuwa ni mahindi yalikuja, chakula cha msaada kilipokuja, yeye aliganya, sijui yeye kuna ule mzee wa pale chini na kina mama wengine wale, sijui ni kina mama gani hao.
Chakula cha msaada kile kwa kimeletwa pale.
Alafu magunia mengine yote nasikia aliweka kwake, mengine akapeleka akaenda auza sijui wapi, sijui ni kwa sale sijui za watu gani pale.
Yaani yeye itakuwa ni mtu wa kuregelea makosa tu.
Ndo hapo mimi nimefika mwisho.
Kukiletwa sukari, yeye na familia yake.
Ndo nakwambia amenifikisha mwisho.
Kukiletwa nguo, yeye na familia yake.
Mimi kama naanza mimi kama mimi ili vuguvugu amenifikisha ukutani. Na hicho kitu mimi kiliniudhi. Kwa sababu kuna vitu havipendezi. Wewe hapo umeweka gunia mbili za mahindi ndani ya nyumba, wakati kuna mwenzako pale yalala na njaa. Hiyo ni nini?
Si sawa, si uongozi, si uzee huo.
Tutaishi vipi hivyo mpaka lini? Sijui kama unanielewa. Sasa mimi kile napanga ndugu yangu, na nataka uniunge mkono kwa hilo, nataka usimame na mimi.
Mi bwana niko tayari.
Na tusimame kwenda mbele, hakuna kuogopa nini wala nini. Mimi nikianza kitu changu nataka kifike mwisho kama vile nimekwambia.
Hasani, mimi nakuelewa wewe.
Wanielewa?
Nakuelewa.
Sasa mimi karibuni napanga nini mkutano.
Nitaita wanakijiji wote pale.
Ita, sisi tuko tayari, mimi nakwambia tuko tayari.
Na swala lile ambalo nitalipeleka pale ni huyu mzee wa mtaa, tumuondoe. Tutafute mtu mwingine tumweke pale ambaye atagawanya vitu kwa usawa kabisa. Hakuna kutegemea upande huu wala huu. Kile kitu kimekuja pale kigawanyiwe kila mtu. Sasa wewe uongozi uko hivyo.
Na huo ndio uongozi.
Sasa mimi nataka viongozi wa hivyo, sio viongozi wa kunyanyasa watu, kunyanyasa wa nini watu sana.
Sasa huyu mzee wa mtaa ni mbinafsi. Kwa sababu angalia tu maslahi yake na familia yake.
Sema pole pole.
Huyu ni mbinafsi huyu.
Sasa cha kufanya ni kile nimekwambia. Hivyo tu. Na hiyo nakianza mimi kama Hasani.
Sawa.
Kama utasimama na mimi ndugu yangu ni sawa. Kama utaniacha nimalizana naye peke yangu pia ni sawa.
Bwana, mimi ni hesabu kwenye hatua zako.
Mimi nataka mtu kama hivyo. Nataka mtu
Pale ambapo utaondoa mguu, mimi nimekanyaga hapo.
simple.
Mimi niko na wewe Hasani bwana. Siwezi nikakuacha.
Nashukuru. Nashukuru ndugu yangu.
Haya mambo unayoongea ni mambo ya maana bwana.
Hivyo hivyo.
Sasa bwana wewe, mimi nakuacha. Wacha nifike nikafiksi ule mkebe wangu kule.
Ha.
Jana bwana umeniletea shida kweli kweli bwana.
Wewe nawe fanya bidii ndugu yangu, pia utafute mpya naye.
Mwaga heli yote. Ni huko kubambanya, life ni huko kubambanya.
Ah, sawa bwana.
Lakini acha tuombe Mungu.
Haya bwana. Chunga chunga bwana, barabara si nzuri hizo.
Haya, mwanzo ukinyesha kidogo basi ndio ya shida kweli bwana.
Kuwa makini. Alafu don't drink and drive. Wazungu wenyewe walikwambia don't drink and drive.
Haya, don't drink and die.
Haya ndugu yangu bwana.
Haya bwana.
Nipitie pitie tufuatilie hizo issue.
Kizungu chako wewe.
Sawa bwana. Ah, ni sawa, tutaona. Kama haya. Haya. Kenya tutaishi hivi, tutaishi hivi mpaka
Mr. Richard, gavana mstahiki, umesahau kuwa inatakana kila mwezi udeposit 20 million into my personal account. Have you forgotten?
Mr. Antonio, sometimes when we are addressing issues concerning money, don't get too angry. Rudi chini. Hiyo mimi najua. Na pesa nitakuwekea.
Then why the delay?
Okay. Kulikuwa na delay kwa treasury kuhusu pesa. Na ile ni process. Na I have been assured kwamba karibuni mambo yatakuwa mazuri. I have been assured. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi Antonio. Kila kitu kitakuwa sawa.
Let it be. Let it be. Or else, Richard.
Okay, sure. I promise. Kila kitu kitakuwa sawa.
In the meantime, Mr. Richard, I want you to do me a favor.
Yes, Mr. Which favor?
Leo usiku kuna meli inaingia bandarini na iko na kontena yangu. Kesho saa 12 nataka hiyo kontena hiyo imetoka pale bandarini. Haiko registered. Na kule ilikotoka haikuwa registered. Kwa hivyo fanya vyovyote vile utakavyoweza fanya, hiyo container inifikie.
Mr. Antonio, as much as we are in leadership, kuna vita hatufai kufanya. Mimi nahusika vipi na mambo ya container bwana?
Uko na mtandao mkubwa sana wewe, tena sana, kwa hiyo nafasi ulioko. Halafu yataka ukumbuke kitu kimoja, mahali ulioko wewe saizi ni effort yetu sisi. It is our effort.
Hata kama Mr. Antonio, hata kama, lakini vitu vingine angalia bwana. Container imetoka haijakuwa registered. Imeingia hapa tena kuwe registered. Hiyo ni mitihani hiyo bwana. Lakini lawama sitaki, tajaribu.
Better do. Vinginevyo, I think you know.
Tajaribu. I will try.
Once upon a time there was a rat. Huyu panya alikuwa anazuia ndovu Kwenda mtoni akiwa amesimama katikati ya njia. Do you know what happened next? Alikanyagwa na ndovu akafa. Kwa hivyo my friend, open your eyes. Uone kile macho yako yanataka kuona.
Okay.
I'm done.
Tajaribu.
Better do.
Mzee Maarifa,
Naam.
wewe kama kiongozi, ni kwa nini unashindwa na kuzuia dhuluma yenye inaendelea hapa kijijini? Yaani watu wanadhulumiwa ploti zao walizonunua wenyewe na pesa zao, na wewe ukiwa wewe ndio support mkubwa, na wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi wa kudhulumu watu ama ni kiongozi wa kuendeleza watu? Wacha hiyo ya ploti. Juzi hapa kuliletwa mahindi ya msaada gunia 50. Ulipeana gunia ngapi? 4.
Gunia nne.
Ndizo zenye uligawanya. Gunia zingine zote unauzia watu. Haya mahindi yenye unauza huo unayatoa wapi? Kama shamba lako, sisi wenyewe tunajua shamba lako mahali lipo, na sisi hatujavuna kitu kwa kiangazi hiki wewe. Ama shamba lako linanyesha mvua peke yake?
Endelea.
Wewe mzee una madharau sana.
Na madharau.
Yaani wakati wewe unanyanyasa wananchi wakiona hivi, unawadhulumu haki zao. Yaani mashirika yanaleta msaada usaidie watu, wewe unachukua huo msaada unawauzia.
Nakuuliza hivi.
Hiyo ni haki kweli?
Nakuuliza hivi, ni kutumwa umetumwa ama umejituma?
Sasa nisikize nikwambie. Huu ni mwanzo tu. Subiri tsunami inakuja na itakubeba.
Mzee Isaia. Mzee Isaia. Kwa taarifa, mi mzee Maarifa ni kama maji. Usiponinwa utanioga.
Hata hawa ng'ombe wako ni wawili tu, lakini hawa wengine umenyanyasa watu.
Sikufichi, mtaongea mengi na yule aliyekutuma kumwambie umeniwacha hapa. Na hiki kiti hakuna wa kuniondoa.
Ni sawa
Nitatoka hapa labda kifo.
kama wewe ulikorogewa, kama ulikorogewa hapo na kokoto na chuma, tutajua.
Kauchibeni tena, niko hapa mimi. Mwasema kuhusu mahindi, mahindi, mahindi. Mwajua mimi nani? Mwaongea na nani?
Wewe mzee.
Hakuna wa kunitoa kwa hii kiti kwa fahamu yenu. Watasema na watachoka.
Sasa bwana gavana, ile kitu imefanya tukuwe na hiki kikao, kuna mambo ambayo tunafanya tusisitize. Si umekalia kiti sasa? Haiwezekani ya kwamba sisi tupigane huku na kule, risasi zinatupwa huko, mishale huku, tunawekwa ndani tukikupigania ndio ukalie kiti, alafu tuwe sisi tuko na matatizo kwa ground. Sasa ni wakati mwafaka vile umekalia hiyo kiti na tuko na wakati mchache, ni lazima ufungue mambo ingine, yani upanue. Mimi ni mwanabiashara mashuhuri, na ile kitu imefanya mimi nahatarisha maisha yangu ndio nizunguke kwa yule, si ati nisaidie mwanamume mwingine akalie pale atajirike, na mimi watoto wangu waanze kuwa na matatizo. Ni lazima biashara zifunguke, ni lazima tenda sianze kuigizwa huku na kule. Niko na madada wengi, niko na marafiki wengi sana, Na niliwaambia wakati watanisupport, sababu niko na watu wengine huko mashinani wamenisupport. Nimewaeleza ya kwamba jamaa yule ni wetu, akikalia pale tutakaa vizuri. Hii maisha ni mazuri, ni machache sana. Yaani ukiwa na matatizo wakati huu ndio tunafaa tusherekee, hizo vitu ni zetu. Kwa hivyo tenda ni lazima upanue, tenda zote zipatiwe watu wale sisi tutakuwa tukisema, na kama sio hivyo, sijui ndugu yangu anasema nini.
Hivyo alivyosema, nafikiri umesikia kwa makini sana. Hizo tenda zote uzilete upande wetu. Kuna paka mashamba hayo. Mashamba ni mengi bwana. Grab land zingine. At least utupe sehemu fulani ambayo tunajua tunaweza kuanzisha miradi fulani. Unalala sana wewe bwana. Sio vile tulikuwa tunatarajia.
Antonio, Antonio nisikize. Pengine wewe ndio unaweza elewa, huyu hawezi elewa.
Nonsense bwana. You are the head of the county bwana. Unazungumza vitu gani bwana?
Hii cheo hatukupata kwa wananchi, tudhulumu wananchi. Hatuwezi fanya vitu ambavyo si halali ndugu zangu.
Sikiza gavana mstahiki.
Tafadhali.
Hakuna cha tafadhali hapa. Kama si huyu usingekuwa hapo mahali unaona kudhulumu ni mbaya.
Antonio, kila kitu polepole ndugu zangu, kila kitu polepole.
Shut up.
Wewe tulia kidogo gavana. Unajua ukweli, sisi ndio tumekufanya ukalie hiki kiti.
Kitu tuanzeni polepole. Na mimi najua mlishughulika na ndio posa mimi ni governor siku ya leo. Lakini tusidhulumu wananchi. Tuangalie wananchi. Tupate ile iko halali ndugu zangu. Antonio,
Sasa unasema kule treasury hakuna pesa. Treasury ndio pesa zote za nchi hii zinaigizwa. Alafu sasa unatuambia sisi tuanze kupata bodaboda.
nikiiba pesa ya mwananchi mimi ndio nitakuwa mashakani, sio nyinyi.
Kuna baadhi ya mali si ya dhuluma unachukua. Kuna tofauti ya kuiba na kuchukua. Huu ndio wakati wako, ndio maana tulikuweka hapo kufanya hiyo kazi. Wake up my friend.
Sawa, acha tu.
Kama hujui kufanya kazi, ongeza taxis, ongeza bodaboda. Wakati huu tunajua bodaboda hawana insurance. Tengeneza maofisi wapewe insurance. Akianguka tu hivi anawekwa mguu wa bandia. Tunahitaji hizo pesa zote, lete huku na hutakuwa na stress.
Antonio, tulikuwa tunatafuta hii kazi tufike hapa.
Sikiza. Nimekwambia funguka akili na fungua macho yako.
Wananchi
Tulia. Nipe nafasi. Umenielewa?
tulie pole pole, wananchi tu pole pole.
Kwa sababu gani nakwambia namna hiyo? Nisikize tena kwa makini sana mstahiki governor.
Sawa sawa sawa
Huna spidi, sisi tuko na ujanja mwingi sana wa kuongeza wewe spidi. Uko slow sana wewe bana.
sawa, tusifike huko.
Chairman.
Vile mimi nasema ni ya kwamba tusipoteze wakati mwingi. Kama vile umesema huyu jamani slow, tunaweza hata ng'oa, tunaweza hata ng'oa.
Push this guy bana.
Tusifike. Hata Antonio nisikize, tusifike huko. Kazi tutafanya, kazi tutafanya, tafadhalini, kazi tutafanya. Antonio, ambia mwenzako kazi tutafanya.
Anza na tenda 10
Sawa
ziko kwa ofisi ya sekretari wako.
sawa
Hizo zote uende usaini zote ndio tuanze kazi. Hata tumekupatia muda mrefu sana tangu wewe uingie pale, tumesema utulie.
sawa sawa sawa
Better do it.
sawa
Chairman. Mpe resi huyo.
Safi.
sawa sawa,
Push him.
Aanze na hizo.
tutafanya kazi, tutafanya kazi.
Sawa.
Sawa.
For how long tutaishi hivi? For how long? Kila nikijaribu kukaa chini na wewe niongee, hutaki. Kazi ni kutoka unaenda, wenzako unakutana nao nje ndio unapatia muda. Mimi nyumbani wenyewe na watoto tunapika tunakungoja hatukuoni. Eh? Niambie watakaje mme wangu, watakaje mpenzi wangu? Nafanya kila kitu nafikiria nimefika mwisho.
Are you done?
I'm not yet done.
Nimeanza. Nataka uniambie umeamua nini, unasimama wapi? Kama uko upande wangu na watoto wangu na nyumba yangu kama mme wangu. Kama hutaki niambie, let's do the needful. Let's end everything just like it started. Because I think and I feel nimefika mwisho, siwezi, nimechoka, nimenyenyekea, nimefanya kile nipasavyo kama mke kwako, lakini ni nini unachonipatia mme wangu? Ni nini?
Nimekusikia ukisema the needful, si ndio? What do you suggest?
Let's sit. Tuweke kila kitu kwenye meza, tuamue wataka nini. Moyo wangu, nafsi yangu iko tayari kwa lile utakaloamua. Whatever decision you make, it's fine by me. Because I feel nimechoka.
Ah, sasa wacha nikuweke wazi. Nisikize sana tena Christine. Nisikize kwa makini. Listen to me good. Pete yangu tayari iko pale kwenye side drawers. You get me? Kwa hivyo hiyo ndo nilikuwa nangojea. Kama unielewi. Kuna lengine tena la zaidi?
Wakati wote kumbe hivyo ndo ulikuwa unataka kusikia nikisema. Juu unajua umekuwa ukiyapanga huko nje. Mlango ule.
Lile unalolipanga wewe ama lile unalolifikiria wewe katika akili yako. Wacha nikukumbushe kitu kimoja. Uliingia hapa na begi lako na utatoka hapa na begi lako. Have I made myself clear?
What clarity? La ziada ni lipi tena? Amua vile utakavyoamua. Mbona niko tayari?
Oh. Kwa hivyo ulikuwa umejipanga?
Sikuwa nimejipanga, wewe ndio uliyenipanga.
Sawa. Sasa subiri. Mimi niko na biashara za kufanya saa hii. Nitakaporudi jioni tutajua mbivu na mbichi.
Hiyo mbivu na mbichi yako utaijua sana. 'Cause pale nimefika mimi I just can't. Things don't seem to go the way I want. Why do you always have to be me, God? Mungu wangu, ni lipi ninalofanya Mungu wangu lisilokamilifu? Kama ni kuomba, Mungu wangu ndio amenileta kwako. Kila ninapojaribu mwana kuna linaloenda sawa. Nimeomba Mungu wangu, nimechoka. Siwezi tena. Baba, nimejaribu.
Yaani huyu mtu kuna kitu ingine alifikiria kuandika, hii ndio maneno aliona tu aandike hapa. Watu wengine ndio wanasema kuliko kujifanya unaenda shule, kuharibu pesa ya wazazi, kuharibu nguo usingevaliwa na watu wengine, ungetulia kwa nyumba uangalie kitu ingine ya kufanya. Sasa anaandikia mtu mzima hivi, ndio huyu ni mrembo, sikatai, lakini hadi anaandika hey, hey, please hey, baby tuonane pale kwa ile mto mahali maji anapitia hapo kwa hiyo daraja kando. Sasa hiyo ndo kuonana tu, ama kuna ama munaenda kuogelea hapo. Hii watu sasa, ngoja nitamuonyesha. Unajua hata mimi Masai ndo najua niko na mstari kali hata kuliko hii, na mimi nikataka kufanya competition ile ya juu kabisa. Hii msichana namchukua rahisi kabisa, kama hii ndio maneno anaandika, mimi nampata. Unajua na huyu msichana ni mrembo, anafaa kupiganiwa kama vile kiti ya rais, anafaa kuwa na upinzani. Lazima kuwe na upinzani. Haisi enda kirahisi hivi ati mtu mmoja tu anaenda naye. Hapana, lazima anakuwa na upinzani. Na Masai atakuwa mpinzani mkubwa sana hapa.
Huyu namchukua na mchana akiona hivi. Kwanza mimi naleta ng'ombe, yeye analeta maneno tu. Lakini yenyewe wacha tu nimwachie kwa vile najua sasa pia kuchukua. Unajua pia nao kuna maandiko ndo nasema kula kile kilicho chako, kile kilicho ambao si chako achana nayo. Na hiyo maandiko ni vile hii mwani yangu ndo ananionyesha hiyo maandiko ile Mungu anaandika. Unajua mwani yangu naona mbali iko na nabonyeza tu hapa. Hii inaitwa sniper microwave. Naweza kuona hata kule Nigeria, Amerika pale. Naona kwanza sasa hii nikibonyeza hapa. Sasa hii hapa naweza kukuambia pale Nigeria naona pale ka ile nyumba ya rais pale wanapanga ile budget ya serikali. Naona hiyo maneno. Lakini wacha nimpelekee kitu yake ajibambe. Unajua hii ndio maneno itamfurahisha. Veronica. Ha, Veronica. Ona ita mpaka nachoka bwana. Kwani masikio nakurudisha?
Ni nini Masai unapiga makelele?
Unajua sasa mimi nakuita, unajua napewa mzigo hapa. Na unajua cha mtu ni cha mtu. Mimi nakuletea mzigo wako. Kwanza wacha nifunge hii sniper yangu microwave. Sasa unajua kuna mtu mmoja hapa anajiita sijui anaitwa Sweetheart. Sweetheart. Si anajiita hivyo, si sweetheart yako.
Sweetheart.
Ama huyo. Hiyo ndo ananipea hii. Sasa anapia pelekea ile nini yangu Veronica.
Aha.
Anambia haya.
Masai inaitwa Vicky.
Fiki.
Yeah.
Unajua sasa mimi nilikuwa naona unajua nimesahau. Unajua sasa unaweza kukutana na mambo ingine na ingine inakuja. Hiyo Veronica nimekumbuka ni ya mahali ingine. Sasa ananipea hii. Nikuletee. Anasema iko maneno yote iko hapo ndani. Utaangalia ile maneno unafaa kuona. Kuna mahali anasema mkutane, lakini sijui ni maono, lakini sijasoma.
Aya. Aya, sawa Masai.
Ni maono.
Okay.
Sijui kana nimesoma, unajua mimi ni mtu ya maono.
Sasa sikiza baba, madhumuni ya kukuita hapa ni sababu tumefanya kazi nawe kwa muda mrefu,
Ndio.
na unajua kazi yako ni kuondoa panya. Kwa hivyo sasa nimesikia kuna utu tumutu tunakimbia huku na kule na kamera, tuwana habari, na nasikia tunataka kuingilia kazi yetu ile tunafanya,
Okay.
na unajua wewe ndio kusafisha.
Ndio.
Mimi nataka ufanye kazi vizuri, sababu hii kazi yetu ile tunafanya ikijulikana pale, tutakuwa na matatizo makubwa sana. Wewe unajua hii chini ya watu wakubwa, na kila mtu atapata matatizo. Kwa hiyo mimi nataka ufanye kama ilivyo kawaida, osha. Sisi tutakuja kuliwadi wewe.
Sasa bosi, unajua wanahabari waga ni wajanja wajanja sana. Sasa wewe unaonaje tukaongeza mtu mwingine angalau yule awe anaangalia wale afu mimi nikifanya ile kazi?
Sasa wacha nikuambie baba, wewe ni kama wewe, hii kazi imeanza leo. Si umefanya kazi kwa muda mrefu?
Ndio.
Si unajua sisi hatuwezi kwenda tukiokota watu hapa na pale, sababu wengine ni watu wa mdomo, na hii kitu inaweza lipuka, alafu tujipate kwa taabani. Unajua wakati kama huu tunaongea sisi ni Mungu ametuweka, ikilipuka tunaweza kula risasi, na wakati huu tunaweza kuwa maiti ama tuwe tunaitwa waliyekuwa. Unataka hiyo itokee? Mimi nataka ufanye kazi wewe mwenyewe, sababu tunakuaminia. Hata ni afadhali tukulipe mara tatu, bora tuwe salama. Hakuna kitu unaweza toa iokoe maisha, si unaelewa?
Ndio. Sawa bosi, nimekuelewa na nitafanyia kazi swala lako.
Afadhali sasa ondoka. Sasa inakuisha sasa, masaa kama haya unafaa kuwa sasa tayari umenipigia simu uniambie taratibu zote. Kama ni shilingi natakiwa nitoe, ndio mfanye hii kazi kabisa, sababu sitataka kuwa na matatizo. Unanielewa?
Nimekuelewa bosi.
Mimi ile mambo inaniweka iko kwa hii ya kichwa, mkiniongeza nyingine mtakuja kukuta ya kwamba nyinyi wote mko ndani, na mimi sitataka mtu akuja kunililia. Nimewapatia kazi mfanye na mfanye vile inavyotakikana.
Ikileta shida, mimi niko na pesa za kutosha, hata naweza chukua ndege leo. Jet yangu naijua iko wapi.
Sawa, cha msingi wewe tarajia simu na uje uone mili.
Sitaki mambo mengi. Ile kitu naamini ni ile kitu mimi naona. Ukiniambia kitu itakuwa, hapana.
Sawa, nimekuelewa.
Ulikuwa unasema unataka kuniambia nini Rahma?
Si ni huyu Masai
Ana nini Masai?
amemletea Viki barua.
Barua?
Ndiyo.
Barua gani tena?
Mimi nimesikia wakiongea na Masai ati imetoka kwa Stewart.
Stewart.
Ndiyo.
Stewart ndo nani huyo?
Mimi nashuku ni yule kijana mwenye ulisema asingizwe kwa geti, sio anaitwa Ibra, sio Brighton huyo.
Yeye ndo ameleta barua hapa kwa Masai.
Nashuku.
Akampatia Viki.
Masai ndo amempatia Viki.
Umeona kwa macho yako?
Kabisa kabisa kila kitu.
Yuko wapi Viki sasa?
Yuko ndani.
Sasa wewe nenda kafanya shughuli zako.